Toka mzigo wa nafsi kuchukuliwa, mzigo wa nafsi kubebwa. Baba, ninasema katika ulimwengu wa roho, nguvu za giza toka kwa jina la Yesu. Wewe endelea na maombi tu, naona kuna mambo Mungu anafanya. Baba, ninasema asante. Wingu hili ni jeusi, wingu la Tabata limekuwa jeusi kwa sababu ya nguvu za kichawi, kwa sababu ya nguvu za kipepo, ndio maana wingu limekuwa jeusi. Sasa ninasema kila nguvu ambayo imebadilisha wingu, imebadilisha wingu na kuwa jeusi, liwafunike watu, lifunike makanisa, lifunike ardhi, lifunike biashara, lifunike vijana. Leo ninasema hiyo nguvu ya giza iliyobadilisha ile wingu kwa jina la Yesu, badilika kwa jina la Yesu, badilika kwa jina la Yesu, badilika kwa jina la Yesu, badilika. Tunajua wingu la Bwana ni wingu la utukufu. Hata Yesu alipopaa ulichukuliwa na wingu jeupe, lakini leo biashara zao zinachukuliwa na wingu jeusi, watu mbalimbali wanachukuliwa na wingu jeusi. Baba, ninatamka katika ulimwengu wa roho, kila wingu jeusi ambalo limebeba maisha ya watu, limebeba akili za watu, limebeba mioyo ya watu, limebeba miguu ya watu, limebeba mioyo ya watu, ninasema nina destroy, nina destroy, shuka chini, kila wingu jeusi shuka chini kuzimu kwa jina la Yesu, nenda kuzimu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, nenda kuzimu, kila wingu jeusi kwa jina la Yesu, nenda kuzimu, kila wingu jeusi kwa jina la Yesu, nenda kuzimu. Baba, ninasema asante Bwana, nenda kuzimu, kila wingu jeusi, nenda kuzimu kwa jina la Yesu, nenda kuzimu kwa jina la Yesu, nenda kuzimu. Achia anga, achia anga, ninakunyang'anya, ninakunyang'anya wewe mkuu wa anga, ninakunyang'anya mkuu wa anga na maanga ulioweka wakuu wa anga, watawale wafanye kazi ya pepo, watawale wafanye kazi ya shetani. Leo tunashangaa mambo yanakataa, mambo hayaendi, kama ibada haziendi, kama ni makanisa hayaendi. Sasa ninasema hili ni kanisa ambalo sasa moto wa Mungu uko juu yake. Kwa jina la Yesu ninasema, ninatangaza kila hali ya uharibifu katika ufalme wa giza, mapepo yote katika, roho zote chafu katika, roho zote za kichawi katika. Ninatangaza ole katika ulimwengu wa roho, kila ambaye amejiingiza katika vita hii, ambaye anakwenda kinyume na kanisa, ole katika ulimwengu wa roho, ole katika ulimwengu wa roho. Baba, ninasema, Biblia inasema jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Kila aliyekaza kiuno chake kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha ya washirika, kwa ajili ya biashara zao, akavunjike vipande vipande, akasambaratike vipande vipande. Baba, ninatamka kwa ajili ya masomo ya wanafunzi, akavunjike vipande vipande kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninasema haiwezekani ufalme wa shetani kuendelea kuishi katika maeneo haya, kuendelea kuishi katika anga hili, hata kama kuna siri iliyojificha, hata kama kuna siri iliyojificha. Biblia inasema hakuna jambo ambalo lililostirika ambalo litafunuliwa, wala lilofichika ambalo litafichuliwa. Yote yanakuwa wazi, yote yanakuwa wazi, yote yanakuwa wazi, yote yanakuwa wazi. Kila maagano yaliyofanyika katika Tabata, kila maagano yaliyofanyika ya kibiashara, kila maagano yaliyofanyika katika ibada, kila maagano yaliyofanyika katika kuabudu, yote navunja, yote navunja, yote navunja. Maagano ya damu, maagano ya kafara yaliyokwenda kutolewa, yote navunja. Damu ya Yesu inatosha kuvunja agano, damu ya mwana-kondoo inatosha kuwaweka watu huru. Kila maagano yaliyokwenda kufanyika ninavunja vunja katika ulimwengu wa roho, ninakatakata katika ulimwengu wa roho, ninasambaratisha katika ulimwengu wa roho, ninavuruga mipango yote walioipanga kwa ajili ya maisha yangu, ninavuruga mipango yote walioipanga kwa ajili ya maisha yake. Mwali wa moto uende ukatembee, mwali wa moto katika anga, anga la manabii, anga mbalimbali. Baba, ninasema mwali wa moto uende ukatembee kila pande zote, kila pande zote. Mwali wa moto wa mwana kondoo uliokuwa msalabani uende sasa, uliyeshinda kuzimu, shinda kila mahali, uende sasa ukateketeze kwa jina la Yesu, ukateketeze kwa jina la Bwana. Kila ambaye anajisikia uzito, ajisikii kuomba, kila ambaye aliyekamatwa, Baba, ninasema katika maisha yake, Muweza wa yote, wewe ni Bwana wa mabwana. Kwa jina la Yesu Kristo, tamalaki na kuonekana Jehova, tamalaki na kuonekana Mungu mkuu, kwa fadhili zako, kwa neema yako Baba, tunakusihi kwa uwezo wako Mungu, tunakusihi Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, kwa jina la Yesu leo ninasema niwe huru. Tumesikiza.